Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital katika kipindi cha Kona ya Mwanaspoti. Leo hii tuna special roundup niseme hivyo ya zile ligi kubwa barani Ulaya, ambapo tunafahamu usiku wa jana Real Madrid walitawazwa kuwa mabingwa wa La Liga mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Villarreal. Wakati huo FC Barcelona nao wakipoteza mbele ya Osasuna ambao walimaliza mchezo wakiwa pungufu. Naitwa Elia Solomon, nipo na mwenzangu hapa Mustafa Mtupa kwa ajili ya kuangalia zile ligi nne bora barani Ulaya, namna ambavyo mambo yameenda mpaka hapa ambapo wamefikia. Bila kusahau upande wa ligi kuu England, tutaangalia ile race ya top 4. Tunafahamu kwamba majogoo wa jiji Liverpool ndio mabingwa wa msimu huu. Kwa kuanza Mustafa, baada niseme miaka 2017 ndio ulikuwa mwaka wa mwisho kwa Real Madrid kutoa ubingwa wa La Liga. Jana wametwaa. Mazingira ya Real Madrid baada ya Zidane kuondoka na rudi anaisaidia timu kutoa ubingwa. Nini siri ya Real Madrid msimu huu?
Yeah, unajua tokea mwaka 2010 nafikiri ni taji la pili kwa Madrid kutwaa, lakini yeah, ni ukweli kwamba Madrid wana ubora, wamestahili kushinda ile taji kwa sababu wana ubora. Ukiangalia namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo, na unajua kuna zile instincts za ubingwa walikuwa wanaonekana nazo tokea wanapishana pointi 1 na Barcelona mpaka kaja pointi 4, lakini kwangu mimi ubingwa wa Madrid na tafsiri zaidi na flop ya Barcelona, kile ambacho kinaendelea, siasa za mpira wa Barcelona. Unajua hizi klabu mbili Madrid na Barcelona ni klabu za wanachama, na miongoni mwa shida kubwa ambao wanakutana nayo ni zile scenario za uongozi, na kwa sasa Barcelona haipo stable, na miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia sana kupata matokeo mabaya mpaka anakuja kupoteza mchezo na achana Madrid point 4, hawapo stable. Eric Abidal pamoja na Bartomeu wana shock na Messi hawaelewani, miongoni mwa kitu ambacho kimepelekea timu kutokuwa stable, matokeo kuwa mabaya kutokana na jambo hilo. Yani Messi anamshtumu Eric Abidal kwa usajili mbovu ambao anaofanya, kumuingiza Kevin Prince Boateng, angalia na anamchukua anampeleka Semedo Juventus, alafu anamleta huku Pjanic. Ni miongoni mwa usajili mbovu sana. Hii imeleta controversy kwenye timu, mwisho wa siku Barcelona ikaonekana kuwa mbovu. Na Real Madrid aligain momentum ama alichukua nafasi hiyo kuweza kuifanyaje, kuweza kuiadhibu Barcelona, mwisho wa siku yeye akatawazwa kwa mabingwa. So nafikiri licha ya ubora ambao Madrid ilikuwa nao, lakini pia ilichagizwa, ubingwa wake umechagizwa na Barcelona ambao haikuwa sawa kwenye uongozi, na miongoni mwa vitu ambavyo vinasemekana huenda ikatokea Bartomeu huu huenda ukawa ni msimu wake wa mwisho kuiongoza Barcelona, kwa sababu kitu ambacho kinamfanya mtu akae Barcelona ama aondoke ni uwepo wa Messi. Yani Messi kama atakubless utaendelea, kama hatakubless hautaendelea. Sasa Messi anaonekana kuwa hana imani na mwenyekiti, hana imani na yule technical director wa Barcelona. Kwa vitu hivi viwili vinaonyesha kuwa uwepo wa Bartomeu Barcelona huenda usiwepo kwa msimu ujao. Na miongoni mimi fact moja hapo ni hiyo kwamba Barcelona Madrid imechukua ubingwa kutokana na hiyo scenario ya Barcelona kuwa vibaya na kuwa na migogoro hapa na pale. Ni kweli Madrid alikuwa na ubora binafsi. Ukiangalia imagine anashinda bao 11 Sergio Ramos, ni miongoni mwa vitu ambavyo vya kusurprise beki. Pengine kuna wachezaji wapo Barcelona pale pale, kuna wachezaji wapo Liverpool, kuna wachezaji wapo Manchester United, hawajafikisha idadi ya mabao 11, lakini kwenye mazingira ambayo sio ya kawaida Sergio Ramos anafikisha mabao 11. Kwa hiyo walistahili kwa sababu walikuwa na ubora, na ukiangalia na Benzema pia kwenye safu ya ushambuliaji amefanya kazi nzuri sana mpaka Madrid kufanikiwa kuchukua ubingwa, lakini pia hata madogo wale akina Rodrigo, ukiangalia kina Casemiro kwenye eneo la katikati walifanya kazi kubwa sana, lakini pia miongoni mwa factor ambayo ilisababisha ni hiyo Barcelona kutokuwa stable kisiasa.
Umemtaja Karim Benzema, ameisaidia kwenye mchezo wao wa mwisho, japo kuwa hata kama wangepata sare kutokana na matokeo ya Barcelona, bado walikuwa wanatawazwa kwa mabingwa. Karim Benzema bao 21 kwenye race ya kuwania ufungaji bora wa ligi kuu Hispania. Lionel Messi Licha ya kuwa Barcelona alipoteza naye akafunga, anaendelea kuongoza ile orodha ya wafungaji wakiwa na mabao 23. Kuna kipindi Messi alikuwa anatajwa kwamba huenda akaondoka kutokana na vuta ni kuvute kati yake na viongozi wa Barcelona. Unafikiri ni muda sasa wa pengine yeye kujaribu changamoto nyingine sehemu nyingine?
Unajua kitu ambacho kinazidisha dhuluma za Messi kuondoka kila baada ya msimu kumalizika. Kwa mujibu wa mkataba wa Messi, anakuwa ni mchezaji huru kusainiwa sehemu yoyote ile, na Barcelona hawana uwezo wa kumzuia. Kwa kila baada ya msimu unapoisha, ndio maana unashangaa hizi rumors zinazidi sana kipindi hiki, ni kwa sababu msimu unakwenda kuisha, dirisha la usajili linakuja, Messi yupo huru kusajili sehemu yoyote, na tetesi zinadai kuwa Manchester City ina nafasi kubwa ya kumchukua kutokana na ushawishi ambao yupo nao Pep Guardiola kwenye kikosi. Lakini mimi sitaki kuamini hilo. Yaani Messi kama ataondoka Barcelona, basi ana nafasi kubwa zaidi ya kurudi kule alipotoka Argentina, na sioni akiwa anaenda Uingereza ama sioni akiwa anaenda sijui Marekani. Ana nafasi kubwa sana ya kurudi alipotoka. Lakini ukiangalia kwa upande wa Karim Benzema, Benzema amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wakati anaondoka Cristiano Ronaldo, tulitegemea kuona kichwa kipya kikiwa kinasumbua pale Madrid, lakini Benzema katika hali ambayo hakutegemewa, actually hakutegemewa, amekuja ku prove, kumuonesha Zidane Zidane kwamba I can, naweza nikasimama mimi na miguu yangu na nikaibeba Madrid, na ndio kitu ambacho amefanya. Amekuwa ni mchezaji ambaye ni senior. Uzuri wake ni kwamba anazungukwa na vijana wengi kwenye eneo la kiungo, kitu ambacho kimempa nafasi yeye ya, unajua Benzema ni goal getter, yani sio mshambuliaji ambaye anaweza kaa na mambo mengi. Yani ukitaka kujua ubaya wa Benzema, mipira ile ipite upige long pass kwenye ile goal mouth ama upige cross, hapo ndo utajua ubaya wa Benzema. Akishasimama kwenye ile goli, kwenye zile neti, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni ngumu sana kuweza kukukosa. Kwa hiyo amekuwa na kiwango bora, na miongoni mwa fact pia nilisema hapo kwamba ubingwa wa Madrid pia umetoka miguuni kwake.
Mimi nilikuwa naamini umesema Benzema kwenye kiwango bora, lakini nilikuwa naamini pengine Real Madrid mhimili wao hasa kwenye idara ya ushambuliaji angekuwa Eden Hazard, lakini matarajio yangu yamekuwa tofauti na uhalisia. Tuame huko sasa Hispania, twende Italia kabla ya kwenda England. Italia, kasi ya Juventus inaonekana kutokuwa ile ambayo imezoeleka. Walitoka sare na Sassuolo. Inter jana ameifunga Spal mabao manne kama sikosei. Resi ya mbio za ubingwa inaonekana kushika kasi, pointi 77 za Juventus. Tutaangalia kasi ambayo wanayo. Inter kwenye nafasi ya pili pointi 71, Atalanta ambao wanaonekana kuwa moto na pointi zao 70 kwenye nafasi ya tatu. Unaiona Juventus ikitetea ubingwa kwa namna ambavyo kasi yao inaonekana kutokuwa ile kama ya msimu uliopita, na ukiangalia kasi ya Atalanta na Inter Milan?
Eliemi, kitu moja naamini kitu hichi ni kwamba muda wa kumwangusha Juventus utafika, lakini bado Inter Milan amefanya uwekezaji mkubwa sana. Sasa hivi tu Inter Milan inaitwa Internazionale, si ndio? Uwekezaji mkubwa sana wamefanya kwenye timu, wanajaribu kwenda kwenye process, muda wao wa kuipindua Juventus utafika, lakini kwa muda huu Juventus sioni mtu gani ambaye anaweza kumpindua. Ukiwa na mtu kama Cristiano Ronaldo kwenye timu yako, utegemee maajabu sehemu yoyote, dakika yoyote na muda wowote. Ukiangalia Atalanta, sidhani kama msimu unaokuja atakuwa kama hivi, kwa sababu unajua hizi klabu why unaona Bundesliga, Serie A na at least La Liga kuna kuwa na klabu moja hapo inaongozwa kwa muda mrefu. Hispania tuseme Madrid na Barcelona, lakini Barcelona amekuwa anaongoza muda mrefu, lakini ukija kwenye Serie A na Bundesliga, miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia kuwepo kwa matokeo mabovu na ya timu nyingine ni timu ambazo hazija transmit ile mifumo yao ya kiuendeshaji kwenda kwenye kujiendesha kikampuni zaidi. Hiyo sera ipo Bundesliga. Bundesliga hakuna klabu ambayo inamilikiwa na kampuni, yani hakuna kampuni kule, zile klabu zote ni wanachama, na ndio maana unaona Bayern Munich yeye ana shine kwa sababu akishiriki michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, zile pesa ambazo anapata ndizo ambazo zinachangia yeye kufanya usajili mkubwa, na sera yao moja hapo Bayern hawasajili mchezaji juu ya paundi milioni 50. Hiyo sera ipo. Na ukirudi kwa upande wa Wa Juventus na Serie A kwa ujumla, klabu waga zina shine alafu zinapotea kwa sababu hiyo. Anaweza akashine, je, msimu ujao anaweza akawa hold wachezaji wake wasiondoke kwenye timu yake, kwenye timu. Kwa hiyo unakuta haiwezekani. Mwisho wa siku Juventus anazidi kupaa, akimwona mchezaji fulani ameonyesha kiwango kikubwa anamchukua anaingiza kwenye timu yake. Kwa hiyo ni hivyo, muda wa kuondoa kweli utafika, lakini kwa muda huu bado. Mimi kwa mtazamo wangu mimi nafikiri Juventus huenda ukawa ni ubingwa wake mwingine. Nafikiri utakuwa ni ubingwa wa 9 kama sio wa 8. Kwa hiyo nafikiri ni ubingwa wake mwingine. Sioni namna gani ambavyo anaweza kupinduliwa. Yes, Atalanta ameonyesha kiwango bora, lakini kama utakumbuka Atalanta alitoka kucheza na Juventus mwenyewe nafikiri mchezo uliopita kabla ya mchezo huu na alipoteza. Na ukiangalia pia Inter Milan mwenyewe bado ana, yani kama una wish ya kuja kuwa timu bora ama ya kuja kuwa mkubwa, basi onesha zile instances za ukubwa. Yes, amemchukua Antonio Conte, mdau Romelu Lukaku, na anajaribu kuchukua kina Alex Sanchez juu kwa mikopo na nini, lakini bado yani anahitaji kuwa na wachezaji bora zaidi ya wale ili kushindana nao. Juventus ukimwona kwenye flop kwenye mechi 2-3 haimaanishi kwamba amepotea, atakuja kwenye mechi 4 atashinda, lakini hao Inter kwenye nyakati za mwisho kabisa ndipo ambapo wanakuleta down, wanapata matokeo ambayo hayaridhishi na mwisho wa siku wanapoteza mchezo.
Ciro Immobile ambaye alionekana kuwa moto, hakuwa anashikika kabla ya janga la virusi vya corona. Sasa hivi kasi yake inaonekana sio kama ile. Cristiano Ronaldo tofauti ya mabao naona ni moja hapa. Ciro na mabao 29, Ronaldo 28. Unafikiri Ronaldo anaweza akampindua Ciro? Nafasi ya Ronaldo kuwa mfungaji bora wa Serie A?
Kama ulibahatika kuangalia at least michezo kadhaa ya Juventus utagundua kuwa Ronaldo hatumii nguvu kubwa kwenye kucheza. Yaani nguvu kubwa ambayo anaitumia ni kwenye kukaa pale kwenye eneo la ushambuliaji. Ameshajua kwamba miguu yangu imenisaliti, sina pace kama ile, sina kasi ya kwenda kushindana pale. Kuna nili yeye anachokifanya atakaa, atakuwa anakimbia kwenye channel. Zile movement zake, sparks ambazo anazifanya, ni muda huu Ronaldo hawezi ukamwona anakimbia na mpira kushoto kulia. Anafanya sparks pale pale katikati ya mabeki wawili, ndio pale sehemu ambazo anacheza. Kwa hiyo ile inampa urahisi ya kuwa ni mpira itakapofika katika eneo la hatari, mtu wa kwanza ambaye ataangaliwa kwa upande wa Juventus ambaye anaweza akafunga ni yeye. Na muda mwingi akina kama Dybala atacheza, utaona kama pengine mwalimu atumia 4-4-2, Dybala atakuwa ni yule mshambuliaji wa chini, kwa sababu 4-4-2 inatumia washambuliaji wawili, mmoja atakuwa na kazi ya kustick pale, mwingine atakuwa anashuka chini kuja kuchukua mipira ili kumlisha yule. Dybala atakuwa anacheza hivyo, Ronaldo atakaa pale. Kwa hiyo ili mfumo wa Juventus wenyewe unambeba Ronaldo kuwa vile kuwa na mabao mengi. Kwa hiyo nategemea kuona hicho ambacho ameniambia, Ronaldo huenda anaweza kumpindua Ciro. Ya japo Ciro miongoni mwa wachezaji ambao unajua kizazi chake ndio kizazi cha kina Lorenzo Insigne. Kumbuka wakati Lorenzo anapanda kwenda Napoli walipokuwa wanacheza Serie B, sababu waliipandisha timu Serie A ndo ambapo akachukuliwa na Ciro naye alikuwa kwenye mkumbo huo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji kweli kweli, lakini mbele ya Ronaldo chochote kinaweza katokea. Lakini kwa mtazamo wa kwangu mimi nafikiri Ronaldo ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kumpindua.
Tunamia kwenye Premier League, mtazamaji wa Mwananchi Digital, na kwa haraka haraka nikupe matokeo ya michezo ambayo imepigwa usiku wa jana. Everton wakiwa nyumbani walilazimishwa sare, niseme hivyo, walilazimisha sare dhidi ya Aston Villa ambao anaichezea nahodha wa timu ya taifa Tanzania ya bao 1-1. Leicester City wakiwa King Power waliifunga Sheffield United mabao 2-0. Crystal Palace wakiwa Selhurst pale walipoteza mabao 2-0 dhidi ya Manchester United. Southampton walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Brighton. Ushindani kwa upande wa ligi kuu England upo kwenye ile top 4, lakini pia kuna timu ambazo zinawania nafasi ya kushiriki Europa msimu ujao, na kuna kina Mbwana Samatta ambao wao wanajinasua kuepuka kushuka daraja. Chelsea pointi 63 mtupa. Manchester City tunaweza tusiipigie hesabu kwa sababu tayari wao wanaonekana kuqualify. Leicester 62, Manchester United 62, Wolves 56. Manchester bado anahitaji nafasi ya kwenda top 4. Tumeona jana akapata matokeo dhidi ya Crystal Palace. Unafikiri top 4 yako itakuwaje? Picha ya top 4 unaitazamaje na ushindani na timu ambazo zinawania nafasi hiyo?
Kabla ya mchezo huo nilikuwa naipa nafasi kubwa zaidi Chelsea Yani in and out lazima itamaliza top 4, lakini tokeo wavaa jezi zao zile za 3-3 wakawa wanachezea kweli 3-3. Na kwangu mimi nafikiri United anaweza akaja akaingia kwenye top 4, lakini kutokana na ile mageuzi ambayo yamefanyika. Unajua Ole Gunnar amefanya mageuzi makubwa sana, safu yake ya ushambuliaji inacheza beta, lakini unakosa mtu mmoja tu kwa huku chini. Yani kama msimu ujao, kuelekea msimu ujao atafanya hicho ambacho nafikiria mimi, United itakuwa ni daraja lingine. Wanamkosa mtu ambaye anaweza aka hold mipira, holding midfielder kwenye eneo lile la mtu ambaye anaweza akacheza mbele ya safu ya ulinzi ama juu ya mabeki wawili wakati, ndio wanamkosa. Kama watampata kwa msimu ujao, ndio maana ukuta United inaruhusu sana mabao kwa sababu hiyo, yani safu ya ulinzi na practice ya kutosha, ila afu hawapo mature enough wa kuweza kupambana na kasi hiyo. Kwa kwangu mimi nafikiri Chelsea namuona anarudi, pengine nafasi ya tatu naweza akachukua yeye. Huo mpira mwingine na utupa kwa Leicester na United. Japokuwa United yani ni klabu mbili ambazo mimi mwenyewe zinashindwa kuzielewa zinaniweka kwenye wakati gani. Yes, Leicester na mshambuliaji ambaye anaweza akakuofa kitu muda wote, Jamie Vardy nafikiri ndo top scorer wa ligi kuu ya England kwa muda huu, lakini pia United wana utatu ambao umeibuka katika nyakati za mwisho. Mason Greenwood, Marcus Rashford pamoja na Anthony Martial ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachagiza hii vita, lakini United ina nafasi kubwa zaidi pengine ya kuweza kuwapindua Leicester City kutokana na ile aina ya kikosi ambacho wapo nacho. Unajua Leicester kwenye nyakati za mwishoni hivi ni kama tanki inaonekana kukata mafuta, alafu United katika nyakati hizi inaonekana kuwa zile tanki ndio limejaa mafuta kweli kweli, japokuwa umetoka kupoteza baadhi ya michezo, lakini hiyo haiondoi United kwenye nafasi ile ya kuweza kumaliza top 4. Lakini kwa upande wa Leicester wao ukiangalia wameanza vizuri sana ligi, na katika nyakati za katikati hizi unajua kuna muda ile commit, unajua unacheza kwa passion, unacheza kwa commitment yote, shauku ya kutaka kumaliza sehemu fulani, alafu yes, una commit kweli, una uwezo wa kupambana ili kutimiza hiyo commit, hiyo ndio shida. Kwa hiyo nafikiria Leicester ana drop siku hadi siku, ile commit ambayo ameanza nayo, kasi ambayo ameanza nayo kwenye wakati anaanza ligi tofauti na hii ambayo yupo nayo kwa muda huu. Kwa hiyo nafikiri United anaweza akakava hapo nafasi ya 4. Kwa hiyo Leicester nitamtupa ya 5. Nafasi ya 6 pale Wolves kama kawaida, nafasi ya 7 Arsenal kidogo atatusamee. Nafasi ya 7 Tottenham, nafasi ya 8 na kidogo nitamweka Arsenal. Huko kwingine nafikiri hiyo hapo hadi mtu ambaye anashiriki Europa kwenye nafasi hizo. Yeah.
Tumalizie Mtupa. Tunafahamu kwamba Aston Villa ambao wanaichezea na Mbwana Samatta ipo kwenye hatari ya kushuka daraja. Pointi 31 kwenye nafasi ya 19. Bournemouth wana pointi nao 31 kwenye nafasi ya 18. Upishano wa point na timu ambazo zipo juu yao kwa maana ya Watford na West Ham ni mdogo, ni alama 3, na imesalia michezo miwili dhidi ya washika mitutu wa London kwa maana ya Arsenal, pia wana mchezo dhidi ya wagonga nyundo wa London West Ham. Nafasi ya Aston Villa kujinasua unaiona wapi?
For me kuna mchezo hivi ulinidisappoint sana, nikasema mi rasmi naiondoa Aston Villa kwenye ligi kuu kwa msimu ujao. Unajua kitu ambacho wanakosa zaidi ni yes, ni timu ya ligi kuu lakini ina wachezaji wa championship. Yani ile quality ya wachezaji sio ile ya ligi kuu. Na ndio maana wapo pale mpaka sasa hivi. Yani Aston Villa hawana wachezaji ambao wana quality ya kucheza ligi kuu. Full stop. Yani ukijaribu kuscan pengine ni wawili watatu. Unaweza ukamtoa Mbwana, unaweza ukamtoa Grealish, na pengine unaweza ukamtoa nani tena mwingine, yule Tyrone Mings, lakini walio wengi ni ile level ya championship. Makosa ambayo wanafanya utegemee kuona mchezaji wa aina ya ligi kuu ya England akafanya makosa ya yale. The same na Norwich ambao makosa wanayofanya. At least FC Bournemouth wanajaribu kugain. Umeona wametoka kwenye nafikiri wapo nafasi ya 18. Kitu ambacho ninakiona kwa upande wao Aston Villa ni hiyo tofauti ya gap ya point. Kuna lolote ambalo linaweza likatokea, lakini kama kuna sehemu ambayo wamekosea zaidi, mchezo wa majuzi walitoka kushinda, alafu mchezo wa jana wakapigwa 1-1, 1-1, 1-1. Ndio sehemu ambayo waliharibu, na hiyo inakuonyesha ni kwamba ni timu ambayo quality haina. Yani
Walicheza na Tofi lakini Ya Carlo Ancelotti.
So shida. Yani ni timu ambayo inakuonyesha quality ya aina. Ligi kuu England kufungwa, mtu ambaye anaongoza ligi sio story. Yani muda wote linaweza likamwagika. Na ndo kama ili kwa sababu gani walishindwa kuzuia kile ambacho walikipata. Yes, no, nilikuwa nimepata bahati kuangalia kipindi cha pili. Niliona umeshapata goli, why usiwe umedefend, usipaki basi, kwa sababu hauhitaji kufanya mpira show, hauhitaji nini, unahitaji kubaki kwenye ligi kuu. Why usiwe umedefend ukapaki basi ili uondoke na kile ambacho umekipata. Ile goli moja ambayo umelipata kwa sifuri, basi paki basi nini, limradi usipoteze ama wasije wakarudisha mambo yakawa mwingine. Imagine wangekuwa wamepata zile pointi 3, wangekuwa wanafikisha alama ngapi mpaka muda huu? Ingekuwa ni bonus kubwa sana kwao, lakini waliendelea kufunguka, na pengine hata kama wangepaki basi bado hawana wachezaji ambao wanaweza akapaki basi kweli, quality hiyo hawana. Yani ni timu ya ligi kuu, lakini ina wachezaji, ina quality ya kucheza championship. Mimi for me yani, kwa hiyo michezo miwili sidhani ya mchezo dhidi ya West Ham, West Ham wapo nondo, nao wanahitaji kukaa nafasi fulani. Unajua, ujue kitu ambacho kinachangia zaidi ligi kwa England kuwa ngumu, kila nafasi ambayo unamaliza ina kiasi chake cha fedha. Ile promotion ya fedha za haki za matangazo huwa inatoka kwenye milengo mitatu: nafasi ambayo unamaliza, mechi ambazo zitaoneshwa, na nafikiri ni matokeo yako. Yani wanapishana paundi milioni mbili mbili. Sasa kama ukimaliza nafasi ya 18 na yule nafasi ya 19 amekupita, kama yule pata wewe ulipata 17, yeye atapata 19. Kwa kwenye nyakati hizi timu hata kama inajua mimi sishuki daraja, lakini atakaza ili ile paundi milioni 2 ambao kwa Kitanzania hiyo ni sawa sana bilioni kama hivi 10 naenda hivi 10 15. Hiyo ndo ambao pengine watu wanaipigania kwa sababu utapa wachezaji mishahara. Kwa hiyo mimi nafikiri una kazi kubwa sana ya kufanya. Yaani hiyo mechi na West Ham sio mechi rahisi, na mechi na mchezo wao wa mwisho pia haitakuwa mechi rahisi. Una kazi kubwa ya kufanya. For me na hapa asilimia 60 za kutoka EPL, alafu asilimia zilizobakia 40 hizo pengine wanaweza kujipatua wakabakia kwenye ligi kuu England, japo Mbwana Samatta naona ametweet ile tweet yake kwamba atatoa tamko. Nafikiri itakuwa ni tamko la kuondoka. Yaani kwa taarifa ambazo nimepata, unajua mimi si mtoto wa Mbagala, kwetu kule kwa taarifa ambazo nimepata mtaani pale kwamba Samatta kuna klabu ambayo anatarajia kujiunga nayo.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital ni Mustafa Mtupa mwenzangu ambaye tulikuwa tunajaribu kudadavua mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea upande wa kimataifa, lakini una nafasi yako na wewe mtazamaji wetu wa Mwananchi Digital ya kutuambia unafikiri ni asilimia ngapi ambazo unampa Bwana Samatta na Aston Villa yake kwamba huenda wakasalia ligi kuu England kutokana na nafasi ambayo wanayo, michezo aliyocheza, viwango ambavyo wameonyesha. Utatuambia kwenye sehemu ya comment hapo chini, alafu tutasoma kile ambacho utakuwa umetuandikia. Usisahau una jukumu la kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram ni mwanaspoti_tz kwa ajili ya kupata taarifa nyinginezo za kimichezo. Naitwa Elia Solomon, asante.
Subscribe Mwananchi Digital.